Wanategemewa na kijiji, yani ni wale mashababi, yani ile watu wa kazi. Kwa wale wamejipanga wale, sio watoto wale na sio kitotototo wale. Cha kufanya waambie wachumba, wewe kaa nao na wachumba, afu waambie wachumba yani bunda kali. Alafu sasa hichi kibanda ketu haka ikabidi tukaingize kabisa. Yani maana tulikopo kinjia ni hichi, alafu kakibanda kalikopo kama kwa hapo. Na maana hii kama njia ina maana hata kama wakipita hapa itakuwa ni rahisi sana mtu kumulika mulika kwanza kwa pembeni pembeni hapa na kuona kwamba mbona hapa majani yamekata kata hapa kama kulikuwa kuna mtu. Sio, umenielewa vizuri? Itakuwa ni rahisi sana. Sasa cha kufanya hapa, haya majani jani haya yote hapa panatakiwa pasafishe pote, pafanane na kule, pafanane na vile kama mazingira yalivyokuwa. Yote mazingira yarudi under control kama yalivyokuwa mwanzo. Kwa sababu kule wale bado wako mbali sana, wanaonekana kabisa bado wako kwa mbali wanaonekana wale. Na wale nahisi watakuwa wanakuja njia hii na nahisi watapita hapa hapa kama ndio kwenda kutafuta mbele huku. Kwa hapa tuweke mazingira sawa, afu tu move ndani kidogo huku. Pale sasa nikamwambia mwanangu Uche, hebu wasitue wa chumba kwanza. Wakae kwa nje huku, tukavunja kale kamchondoro sasa, tukakavunja kale. Unajua ile mijani jani yote sasa nikawa nabeba. Oya, wachumba wamekaa pale, yani ile unajua zile baridi, si unajua zile.
Baridi.
Alafu waoga wanaogopa usiku kiza.
Mm. Mm.
Maskini. Yaani wanaona wameatimba, si unajua zile. Mimi natoa yale majani sasa, nazidi kuingia ndani deep. Poli, oa mzee baba, yani sikuhofia, sijui nyoka, sijui mdudu gani, sijui mdudu gani, sikuintafia kabisa kwa sababu naona kabisa ile pale jela.
Mm.
Au wale wenyewe wanaweza wakakutupa tu sipolini kule, atakuona nani?
Mm.
Yaani baridi, kwa South Africa ni baridi tu. Kaona kabisa mwanangu hapa hii jela au kifo. Wale pale kama tunakutana nao, hawezi kutu, yani ni tunauana.
Mm.
Kwa sasa hapa nikawa sana ingia ndani bila kuhofia, sijui nyoka, sijui mdudu gani wala kiumbe gani.
Mm.
Poli kwa poli hiyo mwanangu, kawa naingia tena ndani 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 ndani. Nikafika sehemu kidogo nikawa naipanga ile mti nikajenga kama hivyo, yani kimchondoro tena kingine, yani si unajua zile. Nikajengeza kama kimchondoro kama mwanzo pale, nikasafisha vile vile vizuri kama palivyokuwa. Nikachukua familia sasa ya chumba zangu wawili, nikamwambia sasa join, nikawa sasa mule sasa kwenye kile kimchondoro wakawa, yani ukiwasha hata tochi nikitoka kwa nje huku tochi ile yani kwa ndani wewe hamuonekani. Sasa hapa nikamwambia ruksa sasa kuwasha simu zenu mwacheni, kwa sababu kwa nje mimi nikitoka nje ya kile kibanda ndani mwanga hautokezi nje.
Mm.
Yani kikosidi tayari kile kimchondoro.
Mm.
Naweza kufanya sema marufuku tu kuongea na simu, sauti haitakiwi. Weka silence, si unajua zile. Basi wao sasa wakawa familia wako ndani wanajiliwaza na simu zao. Huku wanamulika chini, si unajua zile usiku. Oya, mimi niko na mwanangu Uche sasa nje tumekaa kwenye kibanda kama hivi, wachumba tunaangalia kwa pale kwa ndani, kwa sababu ya baridi sisi tupo zetu kwa nje hivi. Oya, tukaziona zile taa zile na ule umati ule kama vile uko hapa vile na kwa alama pale dukani, si unajua zile, kama hapa na kwa alama vile.
Mm.
Oya, ule ugeni ule, afu wale watu wale sio kama sio mmoja, wakati wale kama sio wanne sita au wengi wale. Muona pale, yani hapa hatuwezi kuruka na wao hapa. Hapa mwanangu tujifiche. Ni kimya. Kimya.
Kimya.
Kimya. Oya, wale watu na mitochitochi yao wanakuja mwanangu, wanakuja, wanakuja, wanakuja. Huko wanakitafuta kijiji kingine cha pili sasa. Wanakuja, wanakuja, wakafika kama pale, umeona? Pale kama walihisi fulani kwamba hapa mbona kama kuna mtu alikuwepo, kwa sababu nyayo huwezi kufuta unyayo unajua. Mbona hapa kuna kama unyayo wa viatu hivi mtu alikanyaga, eh? Sio, unanielewa vizuri? Unyayo mbona hii hao. Huu unyayo ndio watakuwa wamepita bwana, yani kwa kuna mbishano mbishano yani ndio wamepita hapo. Sasa kuna mmoja akawa anataka aje kule kule kufuata ule unyayo ulipoendea, si unajua zile. Mmoja akawa anataka aje kule, mwingine akawa anamchukulia yule mwenzie, sijui wewe bwana utakuwa sijui umelewa bwana, hebu twende bwana huku tufuate njia hii kubwa huku huku. Sijui unasema vizuri. Lakini mmoja alikuwa yuko sahihi kabisa.
Acha wafata.
Alikuwa anakuja.
Sema sasa kitu ambacho ndio maana wana pombe. Yule aliko kidogo yuko kavesha, yuko mtungi kidogo. Kwa wale huyu atakuwa yuko mtungi tu, ndio akamdharau hivyo.
Mwenzake ana huyo jamaa. Mm.
Lakini mwenzie alikuwa yuko sahihi kabisa. Mbona mimi naona kama unyayo huku bwana, kuna mtu kapita huku, unaona kabisa up and down, up and down hizi, huku kuna mtu kaingia huku. Kumbe na ndio tulipokuwepo kule. Sasa yule wakamchukulia mitungi, wakamdharau. Hebu bwana, hebu twende. Wao wakawa wanaongoza mbele sasa. Wanatupita pale. Mimi sasa pale ile wasiwasi wangu na mapepe nikabidi sasa nikawa nimepanda juu ya mti huku nawaangalia wale kwenye kimchondoro chao nawaangalia, alafu mimi nimetulia juu ya mti huku kwa juu, nikawa naangalia kimya, nikawa nasema ni hapa kama hata wale wakija najua hapa mwanangu Uche ataanza kuruka nao, alafu mimi huku juu huku nitaangalia nani mwenye silaha ndo namrukia mazima. Ndio nilivyokuwa nimepanga hivyo, si unajua zile. Ndio maana nikawa nimepanda juu ya mti nasikilizia. Kama wakisogea huku yule mwenye silaha nitaangalia nani mwenye silaha ndio huyo nimrukie huyo, afu nimlione nimaliza nao. Najua mwanangu ataanza kuruka nao tu.
Mm.
Basi nikawa nimepanga hivi. Nikaona mwanangu ule ugeni, mwanangu ule mdogo mdogo ta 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 unaanza kusogea.
Raia.
Ni raia wale, umeona? Kumbe raia pale ule uzee wale wazee wamekuja pale, raia sasa ndio wakawa wanatafuta wageni sisi ambao tumeingia kijiji kile.
Mm.
Na kweli hapa wamepita hapa, kila sehemu walipopita wanaambiwa wamepita, kwa hiyo ndio wakawa wanatufuatia. Si unajua hapa walipita ndio watu wana vibegi vibegi, mademu wawili na wanaume wawili. Wamepita, kwa hiyo wao ndio wakawa wanatufuatilia hivi.
Mm.
Wamepita, si ikabidi tubonyee pale pale. Nikamwambia mwanangu Uche, wale wanaondoka sasa, huu wale watakwenda huko, wale watarudi wale. Wale watakaporudi wale, wakirudi sio kweli, watataka wamekishua. Unajua hapa unaona yule mwenzie pale walipokuwa wanavutana vutana, twende twende, walikuwa wanakuja wale. Hiyo twende twende ile ile walikuwa wanataka kuja huku, yule mmoja tu wamedharau maamuzi yake, lakini kama ndio wangefuata maamuzi yake kilikuwa kinawaka hapa hapa na usiku.
Mm.
Sasa hapa bwana, sisi tu move forward, tutafute sehemu nyingine, sio chaka. Sijui umenisoma vizuri, sio chaka. Sasa twende wapi? Sio tusubiri tu mwanangu, kama oya mwanangu, tusikate tamaa hapo, twende kitanuka. Sio umenisoma vizuri, kitakuja kunuka, alafu sisi hapa hatuna silaha yoyote babu. Twenzetu tukawa sasa tumetoka pale tunaenda kule kule sasa walipoenda wao na sisi tunaenda kule kule, tunatafuta sehemu ambayo kidogo na wao si washaacha miguu alama kwa wao, hata wakipita hata wakiwa wanarudi miguu ile haitowashangaza sana, kwa sababu na wao ndio wamepita humo humo. Tukawa nao tunapita njia ambayo wamepita wao, tunawafuatilia ile miguu kabisa na torch. Huku mimi napanda kidogo, nikiona jiwe napanda kwanza, nachezesha chezesha, natulia hata kama dakika 10 15 hivi. Naangalia mara tu utaona mwanga, unajua wale, yani unaona kabisa kikundi vimwanga vinatembea, unaona kile kikundi kile wako kwa umbali huu. Basi nashuka hapo na sisi tunaanza kutembea, tukaenda kwenye sehemu moja, kuna ile ni bridge, chini maji yanapita.
Mm.
Umeona chini maji yanapita. Juu sasa ndio watu wanapita kwenye ile bridge.
Mm.
Sisi tukaenda kwa chini ya ile bridge, tukawa tumekaa chini ya ile bridge.
Chini huko. Mm.
Maji yanapita kwa pembeni sasa, tukawa tumetulia kwa pembeni kwenye kimsingi hivi, maji yanapita hapo, afu juu ndio watu wanapita. Tukawa sasa tumejipigia kule, kuna mijani pale, hamna alama yoyote. Nikawa sasa tumetulia pale chini. Oya, tumeangusha pale mpaka kuna kucha asubuhi. Mpaka kuna kucha asubuhi. Sasa kulivyokucha pale asubuhi, tuna discuss. Mame, tunafanyaje? Tukisema tukaanze pale kijijini, pale kijijini pale kishawaka. Sisi pale tunakwenda kama wanted, ni watu ambao wanatafutwa. Ina maana tukiingia tu pale kijijini, muda huo huo watu watafanya mawasiliano, utashangaa mawili. Kama hatujaruka na kijiji, basi tutakuja kuruka na wazee mawili. Sio hapa tufanye mpango, twende kijiji kingine pia tu request, yani tukishatokea kijiji kingine tu request tu hata Uber yoyote itutoe ili safari yetu iendelee, tufike zetu Port Alfred. Sio umesema vizuri? Ila twende kwa tu request Uber tu Uber, Uber tu Uber, sio tupande basi, tuchukue taxi kama taxi, kwa sababu taxi itatuweza kutufikisha.
Mbali kidogo, kwa sababu dereva si hajawaka na hajui, labda tupate dereva ambaye anatoka hapa kijiji kile ashapewa milio bwana, kuna makaka wawili na mademu wawili wanatafutwa, wapo kijiji hichi, walishuka kijiji hichi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo labda awe akashapata kolu ndio iwe kama hivyo.
Mm.
Sijui umenisoma vizuri?
Mm. Mm.
Ehe. Tunafanyaje mwanangu? Safari basi kwa tuianze asubuhi kushakucha. Wachumba sasa nao njaa zinaanza kuuma. Kaambia inabidi sasa hapa leo mvumilie mpaka tutakapopata kijiji. Wanapeana moyo, vumilia tu, tutakula tu. Lakini yule bwana we oya amekaa, lakini anafikiria.
Mzungu wa wapi?
Akawa ni mtu fulani ana mawazo sana, akawa ni mtu ana mawazo sana ni mpaka sometime yani Kendi ndo alikuwa anamfariji yule, kwa sababu yeye Kendi mikiki sikashazoea.
Mm. Mm. Mm.
Yeye kwake ni kawaida, akawa sana mfariji yule pale yule, unajua.
Nishazoea.
Yani yeye akawa ni mtu wa kubembelezwa bembelezwa, chukulia kawaida, mbona yani akawa ni mtu wa kufarijiwa yani. Sometimes mwenyewe nambembeleza, na mke mwenzie pia Kendi naye anambembeleza, si unajua zile kumweka sawa yani.
Mm.
Mimi na mwanangu Uchi sasa tuna discuss hapa, tutatoka vipi hapa? Tuanzie wapi? Hatujui hata njia hii tukitoka ndio sahihi. Yani yeye tunajua zile sehemu tu kama tumedondoshwa from nowhere, hatujui tuende wapi. Tunajua zile. Hatujui tuende wapi. Basi tukatoka zetu pale sasa, tukawa tunambaa mdogo mdogo tunaitafuta juu hapo kwenye kijiji cha kwanza.
Mm. Mm.
Tumenisoma vizuri.
Mm.
Tukawa tunatoka mzee mdogo mdogo. Tumefika yani pale ni tuseme kama kijirenki cha kile kijiji. Kijirenki kuna viteksi teksi da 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 nini ile. Tukawa tumeingia pale. Mwanangu, kaambiwa mwanangu hapa haina haja ya kuweka sana kushangana shangana sana. Si unajua zile. Hapa nunua vyakula, nunua vyakula tia kwenye begi. Sijui umenielewa.
Mm.
Yaani chapu kiuni, chukua mkate, chukua 2 lita 2 za soda, chukua Coca na Fanta 2 lita, sijui umenielewa vizuri. Chukua na mikate miwili, tia kwenye begi. Katwende pale chukua hapo sausage na nini ile, nyama nyama kavu nini, tia kwenye begi. Mwendo wa kistoroi mawili. Tunaweza hata tukatembea tena huku kwa mguu, hatuwezi kujua. Ingia kwenye taxi. Tukaenda pale kwenye taxi, anatuuliza wapi mnaenda? Nikamwambia wewe tupakie twende kwa. Sasa dereva taxi anataka ajue wapi tunaenda. Sio labda tunaenda njia hii hapa, tumeachwa na gari letu, tunaenda njia hii hapa, wewe lifukuzie tu mpaka utakapolipata, si hapo hapo tutakulipa. Akaweka speed meter ile ya kusoma. Oh, mtakuwa mimi nalipa kwenye kila mita, kila kilomita.
Kila kilomita.
Nikamwambia poa, wewe weka tu. Si twende tufukuzie gari yetu hapa. Gari gani lakini asubuhi hii gari kuna gari? Anawauliza madereva wenzie. Kwani kuna basi hapa jamani imepita iliyotoka Jobegi town? Wanaulizana pale. Hamna basi iliyopita hapa sasa hivi. Wewe unasema basi gani iliyokuacheni nyinyi? Yaani pale watu tukawa tumeweka kwenye question mark, si unajua zile.
Mm.
Wewe unasema eti kuna gari imekuacheni na imekuacha kwenye mazingira gani? Pale watu wakawa na question mark, question mark, bwana mmempandisha abiria huyo. Akawa katoka pale, lakini madereva wengine pale wakawa wana doubt tayari. Si umesema vizuri? Wakawa wao wana doubt. Wale wameachwa kwenye mazingira gani? Wanasema eti wameachwa kwenye gari yao imewaacha. Sisi kwa tumeingia kwenye ile gari, mwamba kaweka ngoma inasoma kilomita. Sisi mimi nataka tutoe tu tuvuke hata vijiji vitatu vinne vitano mbele tu tusogea tu mbele. Si unajua zile. Tukaingia kweli kwenye gari mwanangu. Ile mdogo mdogo ile safari inaanza, mdogo mdogo inaenda. Kilomita hapo zinasoma. Uchi sana niambia mwanangu, sasa hapa hebu angalia kwanza isije ikasoma hela nyingi afu baadaye tukaja kwenda kuletea na mizozo huku. Ama madio dada ukishangaa na mikwaju hao tukawa tusishuke wakatupulizia kwa sababu wakatuchukulia kama sisi magaidi. Angalia tu hapo hela iliyofika bei gani hapo, afu mpe hela yake atushushe tu hapa. Nikamwambia basi poa, twende tutafute kijiji kingine chochote kilichochangamka tushukie hapo. Eh bwana, poa poa, ndio tukawa tumepanga hivi. Kweli kufika kijiji chetu nikamwambia mwanangu basi simamisha hapo hapo. Bei gani imesoma hapo? Kuangalia pale anataka 950 randi. Nikamwambia 950 imesoma 950 baridi poa. Nikafungua kibegi changu nikamgea 900 yake 50. Si unajua zile, nikamgea 900 yake 50, kaichora akarudi.
Mm.
Kuichora kurudi. Sasa pale tulipoichukulia ile gari pale kumeendelea kupambazuka pambazuka, si unajua zile story story tena zinasambaa sambaa, si unajua zile kuna watu jana hapa wazee walikuja, story story zile zinaanza kusambaa sambaa. Ndio baadaye tena Yule dereva anarudi anaingia pale. Kwa anarudi anaingia, sisi sasa huku kuna sehemu tukawa tumeingia sisi kama restaurant ile kwenda kujipumzisha na kufanya mazingira ya kuoga na nini, ile ina baa na restaurant. Ingia pale na nini, tumeingia zetu tukawa tunaoga, bibi anaoga huko anafanya mazingira nini, usafi usafi na nini.